Hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Maliza.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kitabu kinaongea kuhusu habari ya mifupa mikavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa mtumishi Ezekieli. Alipelekwa katika maono, alibebwa katika maono, akapelekwa katika sehemu moja. Na hii sehemu ilikuwa imejaa mifupa. Bwana asifiwe. Na hii mifupa ilikuwa ni mifupa mikavu, wala haikuwa na uhai wowote na haikuwa na nyama pia kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo Mungu akamuuliza mtumishi wake Ezekieli, unaona nini? Akasema ya kwamba ninaona mifupa mikavu. Mungu akamuuliza, je, hii mifupa yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia, wajua wewe Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Ezekieli, sasa itabirie hiyo mifupa ili ipate uhai. Ezekieli alipoitabiria hiyo mifupa ilipata uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa nyama zikamea katika ile mifupa, damu ikarudi katika zile mifupa. Alafu baada ya hapo hii mifupa ilikuwa hai, lakini haikuwa na pumzi ndani yake. Baada ya hapo Mungu akaamrisha mtumishi wake aite upepo. Upepo ukatoka tu ghafla, ukaja ukapulizia ile mifupa, na ile mifupa ikapata pumzi, ikakuwa hai na ikaanza kutembea. Na mwishowe unaambiwa ikawa ni jeshi kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamanyira kumbe madala kekhwamenyamo kano kandi kali kama mifupa mikavu. Mwamanyakho mulio kuli nende madala kandi ni kama makumba koma. Eri yengwe niriri makumba mabisi mushukure Nyasaye, Nyasaye yabakhonye muno. Kariwo madala kali tofauti tofauti. Kariwo madala nochiamo hata amani yumamo. Kariwo madala nochiamo hata bulamu bumamo. Bwana asifiwe. Yani khuli nende madala nochiamo onyala sa khuringa sa imbwa yong'ene yamenya mudala mulia, nolola sa nga yang'aya, nomanya mbwa nendi hata okhulia khwosi khwenda bandu balichanga khalala khunyanga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Harano mifupa mikavu kino bakhubolanga mbu ewe newe ori nende elikhuwa lyobunabii erinyala khutabiria amakumba kano kanyola bulamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Ezekieli anaambiwa tabiria hiyo mifupa. Sasa sio Mungu anatia pumzi ndani ya hii mifupa. Mungu anatia pumzi ndani ya hii mifupa kupitia wewe ambaye ni mtumishi wake. Wewe leo ndio umesimama katika nafasi ya Ezekieli. Bwana asifiwe. Wewe leo ndio utakayetoa unabii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe leo ndio utakayetoa pumzi hapa ili mifupa ipate uhai, ili mifupa imee nyama. Sasa kama umekuja siku hii ya leo, hesabu ya kuwa ni faida, kwa sababu umekuja siku hii ya leo ili unene neno la unabii, ili unene neno ambalo litakalofanya lile boma lipate msaada wa Mungu, neno ambalo litakalookoa lile boma. Lile boma kuna muona maono mmoja ameona ya kuwa tumekuwa katika kamlima fulani, alafu alipoangalia kule kando akaona kuna mto unapita. Bwana asifiwe. Tena alipoangalia ndani ya huo mto akaona kuna miba ndani yake.
Amina.
Majaribu yako aina tatu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaia 43 mstari wa 2, hiyo kitabu inasema ya kwamba kuna majaribu ya maji mengi, kuna majaribu ya mito na kuna majaribu ya moto. Katika hayo majaribu matatu kuna jaribu moja unapitia. Majaribu ya maji mengi ni majaribu yanayokuzidi uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Majaribu ya mito ni majaribu yanayokugarikisha. Ni kama hupambane na serikali. Hata inakukosea hata bandu bakakorweni wale kusiale kuna. Simulia urada nga yokholanga bandu da. Ako ni majaribu kalangwa mbo majaribu koluchi. Yani machi kalenga mamari ni handikero hachimbiro kabisa kabwao. Ni handisomanyire mbakali kuchangai. Unless okalondeka kabisa kuona manyembe kahamiranga munyanja. Ako na matemo aina fulani. Bwana asifiwe. Kuli nende majaribu ko mururo kosi. Borani mwembo majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie. Bwana asifiwe. Ako ni majaribu akabola mbu vumilia.
Amen.
Ako ovumilianga kaukhuya lakini ovumilie mpaka mwishowe ukahira. Haro liriwo lijaribu lilala lyo likhubirirangamo. Mbao khwakhalala lijaribu lirukhwire khubirira khuuria oluchi maono khulwa inyanga ya lero kwamba ni majaribu ya mito. Yaani imetugarikisha tu mpaka kile kilichotupeleka pale kikatupotea, tukajikuta tumekuja kujipanga upya. Bwana asifiwe. Hiyo ni aina ya majaribu hiyo.
Amina.
Sasa wewe uliyekuja hapa baada ya kuwa umesambaratishwa kule, bado haujamalizwa, kwa sababu pumzi ikiondoka kwa mtu, hapo ndipo mtu anaisha kabisa. Bwana asifiwe. Lakini pumzi ikiwa bado iko, unaweza ukafanya jambo tena.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba kushindwa ni kufa. Kama bado hujakufa, hujashindwa. Mungu bado ataweka njia nyingine. Bwana asifiwe. Sasa Mungu aweke njia nyingine katika maisha yako.
Amina.
Mungu aweke njia nyingine katika mawazo yako. Mungu aweke njia nyingine katika akili yako. Mungu aweke njia nyingine katika ufahamu wako. Mungu aweke njia nyingine katika moyo wako, ili uwe na neno la kusaidia lile boma. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ya, kama utakuwa na neno la kusaidia hilo boma, hapo ndipo sasa Mungu akiwa katika utukufu wake atakapoanza kuwa na furaha. Ni kwa sababu umechukua nafasi ya Ezekieli. Baada ya kuwa umechukua nafasi ya Ezekieli, umefanya lile ambalo Mungu ameamuru. Sasa Mungu anakuambia tu ya kwamba tabiria hiyo mifupa ili iwe jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Tabiria hiyo mifupa ili iwe hai.
Amen.
Tabiria hiyo mifupa ili ipate pumzi. Unaambiwa kila nyama irudi mahali ambapo imetoka na kila mfupa urudi mahali ambapo umetoka. Omanyire makumba kareharekhane na makumba kauma mani. Hata wesi mundu niyecha uhukulu khuno mana akhudekula. Erikumba lilala lidonga kulu lidonga asi wiche khwema kidogo rimala nola kahasasi. Khandi hata sona nyala khwema pengine. Bwana asifiwe. Haro mundu waya wakhumarire mungira fulani, lakini khunyala khwalama amakumba kafunikha kano kafunyalala ridala lero rabiya muno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kaliwo madala kali bibi muno, kali bibi muno, eri hata lirabiya bado Nyasaye anyala yakhola sindu mpaka ridala lyo lyanyola obuwonia. Pengine khubirira mwewe erikhuwa lyo bunabbi lya Nyasaye liri mukari wao, ene onyala ofunyia amani mudala omwo. Bwana asifiwe. Pengine khubirira mwewe erikhuwa lyo bunabbi lya Nyasaye liri mukari wao, ene onyala okera bandu mudala omwo khandi bachaka okhumenya nga bamenyanga khare.
Amina.
Khubera bakhubora mbarara unasisiriwo bamenyangakho muhali yindi yali indayi tofauti nende baada yo khufwa. Bwana asifiwe. Nibili mbu owulirakho makhuwa kabere nikabolwangwa kidogo kidogo, nibili mbu owulira hauna mapema.
Amen.
Harano ewe newe ori ne buwonia bwe lidala elyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, nisome kitabu cha Isaia 42 mstari wa 22. Tuone inasemaje.
Isaia 42 kubwa ndogo 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kuri nende bandu bebwa, kuri nende bandu badirwa mateka. Bwana asifiwe. Kuri nende bandu bali mu biboye.
Amina.
Hata wewe simara mwenye bali mu biboye. Bwana asifiwe. Lakini biboye bya bandu byakabuhana.
Amen.
Siriwo siboye siorimo, siendara rimo. Siriwo siboye siendimo, siora rimo. Haro ebiboye bya bandu byakabuhana. Bandu bali mu biboye tofauti. Nini bili mbori mwanadamu oli mulamu no umamu siboye, pengine wewe oli mwanadamu sa. Lakini kila mwanadamu yuko katika kifungo fulani ambacho ametekwa na anafaa atolewe katika hicho kifungo. Amen.
Amen.
Endelea.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Unaambiwa watu hawa wote.
Wamenaswa katika mashimo. Bwana asifiwe. Watu wamenaswa katika mashimo. Kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu katika maandiko matakatifu ambaye alikuwa amenaswa katika shimo. Anaitwa Yusufu. Yusufu ndugu zake walimchukua wakaenda wakamtupa katika shimo wakitarajia ya kwamba atakufa. Lakini wale Waismaili walipokuwa wanapita wakasikia mtu analia katika shimo, wakaenda wakamtoa. Tena unaambiwa shimo lile halikuwa na maji ndani yake, maana yake halikuwa na matumaini. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wako katika mashimo ambayo hayana matumaini ndani yake. Wewe ndiye utakayeweka maji katika hayo mashimo ili matumaini yaonekane. Bwana asifiwe. Wewe ndiye utakayekuwa kisima cha uzima, kisima cha uhai katika boma lile. Bwana asifiwe. Endelea.
Wamefichwa katika magereza.
Kuna watu ambao wamefichwa katika magereza katika dunia hii tunayoishi. Watu wamefichwa katika magereza katika dunia hii. Bwana asifiwe.
Amina.
Gereza ni mfano wake niseme ni nini? Wina yamanya ijela. Ijela noli mujela onyala kulola rwanyi. Bwana asifiwe. Lakini omo buhuru bwo kwekhonyera bindu bye rwanyi. Bwana asifiwe. Olola rwanyi da. Lakini omo buhuru bwo kwekhonyera rwanyi bindu biri rwanyi. Khubola mbwe oli mujela. Khulekho sindu silula rwanyi siche siole woli sibirire mu process chinyingi sana. Haruna ura mundu ali mujela maana yake alola bindu bilayi, lakini bindu ebyo sanyala khubyekhonyera, sibinyala mufaidisia, lakini khubilola abilola. Hari khubola mbu oyo ali mujela. Sasa kuna wengine wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye.
Hawa watu wamekuwa ni mawindo wa yule muovu shetani, wala hapana mtu anayeweza kuwaokoa. Bandu bali khusialo khuno basanda benya bukhonyi bwao. Bwana asifiwe. Bandu bali khusialo khuno basanda benya msaada kwao, lakini Nyasaye ali khukonyanga silo nesidere ili obe nende msaada kworera mukari wa bandu, lakini ewe nawe sokholakho sindu silia esifwanane sia Nyasaye akhukonyeranga. Nikhulola mtumishi wa Nyasaye Ezekiel, bambola mbu tabiria mifupa ekyo kibe eli jeshi likhongo, tabiria mifupa ekyo kinyole bulamu, lakini naye abolanga mbu ndakhola endie byayika Nyasaye mwene amuremo mani ili Ezekiel akhole sina atabirie mifupa kilia, ni mwisho kecha kiaba eli jeshi likhongo kabisa. Bwana asifiwe. Malizia hilo andiko.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Bwana asifiwe. Kuna sauti moja tu katika maisha ya mwanadamu ambayo Mungu anataka kwako, na hii sauti inaitwa rudisha.
Amina.
Bwana asifiwe. Nyasaye yenyanga sa anyole khusa mundu obola mbwe silia esiebwa sifunywe. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimeibiwa kirudishwe, na hiyo sauti ndio inakosekana tu ndani ya maisha ya mwanadamu. Ebidinyu byosi byololanga nibikhuya sialo ni kwamba sauti indidi sai, sauti sa indidi eibola mbu bilia ebyebwa bifunye, eyo niyo yakosekana. Rero khubirira likhuwa lya unabii elili mukari wao, ndakha obukule nafasi yao obe mulala khubalia abanabola mbu bilia ebyebwa bifunye. Bwana asifiwe. Mungu anasema wote wamekuwa ni mateka, wamewekwa katika magereza, wametupwa katika mashimo, wamefungwa, lakini hakuna mtu yule asemaye rudisha. Yaani mtu wa kusema tu kile kilichoibiwa kirudishwe tu, huyo ndio mtu ambaye Mungu anamtafuta. Swali, je, ni mimi? Je, ni wewe? Ama ni nani? Ni nani atakayesema rudisha kile kilichoibiwa? Sasa nataka tuamuke tu ili tuombee hilo boma kwa muda mchache ambao nimesimama hapa. Tuombee hilo boma, tuseme tu neno moja tu ya kwamba kile ambacho kimeibiwa katika hilo boma kirudishwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Khwenya khufunyia bilia ebyakora mudala omwo, ebyo nibyo khwenya ofunya. Ndakha weberese imani. Ndakha weberese imani ili khufunyie bilia ebyakora mudala omwo. Haro wosi wosi woba noli, kwa sababu yo muzigo kwelidala elyo lili nakwo, onyala sa khukinga muzigo ko mumwoyo kwao, kukuriraho mbwe newe harani we malamo kabere kechere wao, lakini sindu ngesio sicha simala siyekhola, onawulira endie mukari wao. Haro onyala khuchaka khusabira lidala elio, wosi wosi woba noli, sabira sa lidala elio sa. Itaendelea kumea nyama na itaendelea kupata uhai, na mwishowe pumzi ambayo ni neno la Mungu ikatembea katika hilo boma, ikabadilisha hilo boma, ili hilo boma likapate amani, ili hilo boma likapate afueni, ili hilo boma likapate uponyaji. Na wale wote ambao wanainuka kinyume na boma hilo, Mungu anasema ya kwamba ana dawa yao. Bwana.
Asifiwe. Mtu yeyote ambaye anainuka kinyume, Mungu anasema ya kwamba ana dawa yake. Msomaji, nisomee kitabu cha Tesalonike wa pili 1 kubwa mstari mdogo wa 6, hiyo peke yake, kisha nimalize na nipeane nafasi kwa wakubwa ili tuondoke twende nyumbani na kisha tupate wakati wa kurudi. Tesalonike wa kwanza 1:6, Tesalonike wa pili 1:6 inasemaje?
Wa kwanza ama wa pili?
Wa pili 1:6.
9. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike kubwa 1 ndogo 6 inasema, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufufuliwa kwake Bwana Yesu kutoka kwa mbingu pamoja na malaika wa uweza wake.
Ndio. Ndio. Asante sana. Bwana asifiwe. Unaambiwa ni haki mbele za Mungu. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa maovu wale wawatesao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuwalipa raha ninyi mteswao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni haki mbele za Mungu kuwalipa maovu wale wawatesao na kulipwa raha nyinyi mteswao. Bora tu uko katika laini ya Mungu. Ni haki mbele za Mungu kulipwa raha wewe uteswaye. Bora tu uko kinyume na Mwenyezi Mungu. Ni haki mbele ya Mungu kukulipa mateso wewe unayetesa wenye haki wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ni amani, na hiyo ni ahadi ya Mungu. Hilo ni andiko moja katika maandiko ya ahadi ambayo Mungu aliweka kati ya yeye na mwanadamu, ya kwamba kitu chochote kitakachotokea ambacho ni haki yako kukipokea na mtu mwingine aje asimame njiani ambaye yuko kinyume na Mwenyezi Mungu, maandiko inasema ya kwamba ni haki mbele za Mungu kukulipa raha wewe uteswao na kuwalipa maovu wale wakutesao. Sasa kwa sauti hiyo ya unabii ambayo umeitoa hapa siku hii ya leo, hiyo sauti ikafika katika boma hilo, hiyo sauti ikafanya mabadiliko katika boma hilo. Wale ambao ni kinyume na Mwenyezi Mungu, maandiko haijasema wauawe, mnisikilize vizuri, imesema ya kwamba walipwe maovu. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa maovu, sio kuwaua, kwa sababu wanapewa muda, huenda wanaweza wakabadilika. Sasa Mungu anawalipa maovu, mambo yao yaharibike, mambo yao yasambaratike, kila wanachokipanga kisifanikiwe, mambo yao yaende kombo, yani walipwe maovu mpaka waje watambue ya kuwa hakika Mungu yuko na anatenda. Na hapo ndipo watakapomrudia Mungu, na siku moja mtakuwa nao katika nyumba hii mkimtukuza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hayo machache aliyesikia, na Bwana ambariki.